Thank you very much. My names are Unpaid DCI. Currently, I'm vying for the women rep of the county 047. Lazima watu waende nyumbani na lazima tupate mabadiliko kwa hii nchi. Mimi nataka kuongelea mambo ya SHA. Watu wengi wamelalamika hii nchi SHA is not working. And today, as I'm speaking to you Kenyans, SHA is not working. Juzi tumeona walimu, teachers are complaining about the SHA. Teachers are the very important people in this country. Teachers should be treated with a lot of care in this Republic of Kenya. Mwalimu akigonjeka, mtoto wangu na wako hatapata matibabu. And I want to tell the CS of Health, Bwana Duale. Duale, I once told you kama kazi imekushinda, if you are that incompetent, kazi just looting the money meant for SHA. I want to tell Duale it is high time you resign and go home. Wende uchunge ngamia Duale. Walimu wanasema wanaenda mgomo. And I want to tell the KUPPET teachers that msitishwe. KUPPET teachers, you need to call a strike like yesterday. KUPPET teachers in all the Republic of Kenya, call a strike. Hamutasumbukana sisi tukiona. Kama mmeshindwa kuongea, sisi tutawaongelelea walimu. Walimu wanasumbukana, walimu walitolewa kwa comprehensive health care wakapelekwa SHA. SHA which is not working. And I want to tell KUPPET teachers that don't go for anything about SHA. Lazima mrudishiwe cover yenu ya matibabu ambayo mlitolewa last year. Hakuna venye walimu watatoa pesa zao kwa mfuko wakitibiwa na Duale is there sitting and relaxing and enjoying life in this Kenya. I want to tell teachers, I want to tell all teachers, musitishwe. Iteni mgomo hata kama ni kesho ama Monday. Tutawasaidia kugoma, lazima mpate matibabu ambayo inafaa nchi. And I want to tell President Ruto ya kwamba SHA is not working, and if SHA is working, it's only working for you and Duale. Walimu wanateseka, wananchi wanateseka. Ukiona mwalimu ameitisha press conference, mambo si mazuri pale kwa SHA. And I've witnessed teachers going to hospital and paying in their pockets. And that one we won't accept. Walimu wanakatwa SHA, walimu wako kwa comprehensive SHA, which is not working. And any other civil servant will tell me that SHA is not working. I want to dare Bwana Duale, kama SHA inafanya, tuambie kwa nini walimu wanalipa kwa kutoka kwa mfuko zao. Kama SHA inafanya, Bwana Duale, kwa nini walimu wameitisha mgomo? Na mimi nataka kusupport walimu wote nchi hii to call for strike so that hii masumbukano iishe kabisa. Hatutakubali walimu wetu wateseke na wanakatwa SHA kwa payslip zao. Wanakatwa pesa za nini kama wanatoa pesa zao wakilipa matibabu? Let me tell the KUPPET teachers, bado mapambano, bado mapambano teachers. SHA lazima ifanye ama mrudishwe cover ambayo mlitolewa. Msitishwe na mtu akiwatisha, sisi tuko hapa tutawatetea kama wamama wa nchi. Lazima mpate haki zenu kama walimu. Walimu nyinyi ni watu wa maana sana, na sisi hatutakubali mteseke. Duale must fix the SHA problem. Duale, you must fix the SHA problem or you go home. Sisi kama wamama wa hii nchi, Duale, tutaandamana hadi kwa ofisi yako. Lazima SHA ifanye ama urudishie walimu cover yao. And we won't do anything. We won't go for less. Mpaka walimu wapate haki zao kama wafanyikazi wa maana kwa hii nchi. You will not be enjoying government money and you are doing totally nothing. Pesa inalootiwa pale SHA. Money meant for hospital is being looted. Our patients are suffering in hospital. Ukienda pale Mbagathi unaambiwa SHA haifanyi for outpatient. SHA inafanya for inpatient. And I'm paying for SHA. Why is SHA not working for outpatient? Must I be admitted to be treated with SHA? That is total madness. Na Duale, you either game up your socks ama uresign uende nyuma. Na we shall force you to resign before this year elapse. Tutaambia Ruto kama ni yeye anakuweka hapo kwa minajili zake, sisi wananchi tumekataa. So teachers, get out, demand for your rights. Mgomo itisheni, lazima mpate matibabu ambayo inafaa kwenye hii nchi. Asanteni sana.